Kopiata Beach katika kaunti ya Siaya wamepata nafuu baada ya mamba hatari aliyekuwa akiwahangaisha kunaswa na maafisa wa wanyamapori. Mnyama huyo anahusishwa na vifo vya watu kadhaa katika eneo hilo. Tukio hili linajiri siku chache baada ya mwanamke mwenye umri wa miaka 35 kuuawa na mamba katika eneo jirani la Bondo. Brenda Makena na habari zaidi.
Wakazi wa Kopiata Beach, kaunti ya Siaya, wamepata afueni baada ya mamba aliyekuwa akiwahangaisha kwa muda mrefu kunaswa.
Mnyama ilikula punda yangu. Sasa mwaka huu mwezi jana tena akaua ng'ombe yangu akakula.
Mnyama amekuwa akituhangaisha sana. Last year iliua watu wawili. Tena this year ilianza na ng'ombe.
The last 2 years, 2025 to date, tumepoteza three people from attacks by the croc.
Afisa wa huduma ya wanyamapori nchini KWS wanasema waliweka mitego kadhaa kufuatia ongezeko la mashambulizi katika eneo hilo.
Since losing three people, tuli opt kuweka mitego na imetusaidia tukaweza kunasa wale wawili ambao ni rogue.
Operesheni hiyo ilifanikiwa kutokana na ushirikiano kati ya wakazi, viongozi wa eneo na kitengo cha usimamizi wa fukwe BMU. Aidha, wakazi wanaoishi karibu na Ziwa Victoria wametakiwa kuwa waangalifu zaidi, hasa nyakati za usiku wanapofanya shughuli zao.
Wasia wangu kwa wananchi ambao wanaishi karibu na mito ama bahari ni kwamba tuangalie usalama wetu, tuangalie masaa ya kuteka maji, tusiende very late sana, na tukuwe vigilant kwa kumonitor the movement ya hao wanyama.
People were eaten, were attacked by the crocodile, and the KWS responded immediately. Last year we also trapped another one, which was killed by the KWS after having been trapped. This year again, just 3 days ago, they went round and we laid down traps, which eventually has now yielded to this kind of one being caught. So our people are working hard along the lake, but problem is not only for the crocodile, even the hippos.
Hata hivyo, familia zilizopoteza wapendwa wao sasa zinaitaka serikali kuwafidia.
Mimi nataka nilipwe. Hizo ndio vitu yangu ambayo nanisaidia. Tuko na tabu, serikali mpaka angalie hali hii.
Sasa serikali tafadhali, kama mnaweza tusaidia na ma rescue boat, naweza come through ituokolee ma rescue boat. Gavana wetu, MP wetu Otiende, sisi ni watu wako, tunakutambua. Mbona umetutania mgongo? Kuja grao utuongeleshe, ujue zile shida tunapitia hapa chini.
Brenda Makena, Runinga ya TV47.